Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah tunaendelea na darasa letu la hadithi kupitia kitabu kinachoitwa Bulughul Maram, Kitabul Jami', kitabu cha mkusanyiko, Babul Adabi, mlango wa adabu. Kipindi kilichopita tulisoma hadithi namba 1 ambayo ilikuwa inaelezea mambo ambayo ni haki kwa Muislamu juu ya Muislamu mwenzie. Yalikuwa ni mambo 6 tukayaelezea. Leo tunaingia hadithi namba 2 ambayo inasema wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam undhuru ila man huwa asfalu minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fahuwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaykum. Muttafaqun alayhi. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Hurairah radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee juu yake. Kutoka kwa Abi Hurairah radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee juu yake. Qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake. Mtume anasema undhuru, mtazameni au tazameni, ila man huwa asfalu minkum, yule ambaye yupo chini yenu. Mtazameni yule ambaye yupo chini yenu. Undhuru ila man huwa asfalu minkum, mtazameni yule ambaye yupo chini yenu. Mathalani kwa kipato, mtazame yule ambaye yupo chini yako wewe, hajakupita kwa kipato. Wala tandhuru ila man huwa fawqakum, wala msimtazame yule ambaye yupo juu yenu. Yani unapotaka kulinganisha maisha, linganisha na yule mtu ambaye yupo chini yako, usilinganishe na yule ambaye yupo juu yako. Mtume ndio anasisitiza hivyo. Fahuwa ajdaru alla tasdaru ni'matallahi alaykum, kwa maana kufanya hivyo hamtadharau ni'matallahi, neema za Mwenyezi Mungu, alaikum, juu yenu. Mutafaqun alayhi, maana yake wameafikiana hadithi hii Bukhari na Muslim. Yani katika maisha au kipato, mtazame yule ambaye yupo chini yako, ndio utajua kwamba wewe una afadhali. Kwa maana hapa tunapata funzo, watu wanatakiwa wajilinganishe na wale ambao wapo chini yao, kwa sababu kufanya hivyo kutaleta imani na uchamungu na moyo wa kusaidia na wengine. Yaani wewe ukiwa tajiri, basi angalia wale ambao umewapita kwa utajiri. Ukifanya hivyo, manake kutaleta huruma kwamba mimi nakula kwa siku mara tatu, kuna fulani hata hiyo mara moja inakuwa ni mtihani. Mimi neema hii amenijalia Mwenyezi Mungu, lakini kuna mwingine neema hii hana. Mimi nina chakula mwezi mzima au mwaka mzima, kuna fulani yeye chakula chake cha siku tu hajui, akila leo kesho hajui anakula nini. Kwa hiyo tunapojaliwa neema, basi tutenge muda wa kutafakari na wale ambao zile neema hawajajaliwa. Na hapo sasa uchamungu ndio utapatikana, kwamba utamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba Allah amekupendelea wewe, lakini neema hizo ambazo amekupa, wale ambao wapo chini yako wanahitaji msaada kutoka kwako. Kwa hiyo ukijilinganisha na watu ambao wapo chini yako, utakuwa na huruma, utasaidia watu. Lakini msijilinganishe na watu ambao au na mtu ambaye amewazidi. Yani wewe unajilinganisha na mtu ambaye amekuzidi kipato. Wewe si tajiri, unalinganisha na tajiri mwenzako ambaye amekupita. Hapo haitoleta uchamungu, bali kikubwa italeta tamaa, kutoridhika na kile ambacho Allah amekujalia. Kwa nini fulani ana magari matano, mimi na gari moja, inakuwaje? Lazima nipambane mwaka huu na mimi nipate gari tano. Kwa nini fulani ana nyumba nzuri, mbona mimi yangu ya kawaida hii, hii nitaibomoa au nitapambana nipate na mimi gorofa kama la fulani. Sawa, wewe utakuwa unawaza hivyo kwamba ni maendeleo, imekuwa kama motisha kwamba amekuhamasisha na ufike sehemu fulani, upambane. Kweli watu washindane, falyatanafasil mutanafisuni, sawa, watu washindane katika mambo ya kheri, mambo mazuri, lakini katika kujilinganisha, unapojilinganisha na mtu ambaye amekuzidi katika hali ya kibinadamu unaweza ukajikuta hauridhiki na kile ambacho unacho, sababu yule kakupita, unaweza ukasema bwana, mimi nashukuru bwana, nilichopata kinanitosha. Mwisho siku wewe utakuwa unataka umzidi yeye zaidi na zaidi, na mwisho unajikuta unaangukia kwenye husda sasa, kwamba bwana, fulani linga fulani, yani unakuta sasa unakuwa unaona choyo kwa zile mali ambazo mwenzako amejaliwa. Lakini ukimwangalia yule ambaye ipo chini yako, kwanza wewe mwenyewe utaona huruma. Huwezi ukamhusudu kwamba mbona huyu hana kitu bwana, huyu bwana, yani huwezi ukaona wivu kwa sababu umempita. Kikubwa utakuwa na imani, utakuwa na huruma, utamsaidia, na ndio hivyo watu wanatakiwa waishi. Ukiona umepata kitu, basi iko kitu wewe kimekuja kwa neema za Allah, Allah amekuruzuku. Lakini pia kuna waja wa Allah, iko kipato hawana, iko kipato hawana. Kwa hiyo ukiwasaidia waja wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anaweza akakuzidishia zaidi na zaidi. Na ndio maana ukuta muda mwingine mtu anakuwa bakhili, ana kipato lakini bakhili. Akiambiwa atoe kwa ajili ya masala ya dini, mfano kujenga msikiti, kujenga madrasa, kumlipa mwalimu, na ana kipato ipo vizuri, mtu anakuwa bakhili. Mwisho wa siku unakuta zile mali zinatoweka tu, mtu anafilisika, mtu anakuwa maskini. Kumbe Allah anapokupa utajiri, maana yake anakupa utajiri ni dhima ile ya kuwasaidia na wengine. Sasa na elimu hivyo hivyo, umepewa elimu ya dini au elimu ya sekula, basi saidia na wengine, kwa sababu mja ataulizwa kwamba nini alifanya pindi alipojua, nini alifanya pindi alipojua. Kwa maana wewe ulijua, ulipata elimu, ulifanya nini? Je, ulifikisha japo aya moja ya Mwenyezi Mungu? Hususan hii elimu ya dini ukipata, na wewe wafundishe wengine, wafikishie wengine, ndio elimu hii inataka hivyo. Ndio maana ukuta hata Mtume alivyokuwa analetewa wahai, ni elimu ile alikuwa anapewa na Jibril, na yeye akawa anawasomea maswahaba na watu wengine, kwamba anawapa sasa ile elimu ambayo ameipata. Ingekaa nayo mambo mengi watu wasingeyajua katika Uislamu, lakini akawa akipewa na yeye anaitoa. Kwa hiyo na mali na pesa ni hivyo hivyo, ukipewa saidia na wengine, ulizia wapi kuna shida, jambo gani aliendi katika masala ya dini, wapi wamekwama, madrasa fulani au msikiti fulani. Lakini pia mayatima wanaishi vipi, wanasaidiwa vipi. Lakini ukiachana na hivyo, huko barabarani unapopita na gari yako, kuna watu wapo njiani wanaomba, hawana kitu. Kuomba ni kitu ambacho sio mtu anajitakia kufanya vile, japokuwa maisha yamebadilika, watu wengi wanakuwa wajanja wajanja, lakini ukiona mtu anaomba ujue kakwama.
Ukiona mtu anaomba ujue amekwama huyo, hana. Hakuna mtu ambaye anapenda awe katika hali ya kuombaomba, bali ukimwona mtu anaomba ujue ana shida. Narudia tena kusema, japokuwa kuna wengine wanaigiza, si kweli wahitajia, lakini asilimia nyingi ukimwona mtu yupo njiani anaomba na kuomba, nisaidie, nisaidie, wewe msaidie. Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndo anajua zaidi. Msaidie, nenda zako. Kwa hiyo tunapopewa pesa, tunapopewa mali, basi tujaribu kusaidia na wengine ambao wapo chini yetu. Inshallah leo tutasoma hadithi hiyo moja. Tutakapokutana tutaendelea na hadithi nyingine. Nimesema hadithi zetu hizi zinazungumzia masala ya adabu. Kwa tumejifunza adabu nyingine hapa ya kujilinganisha na mtu ambaye yupo chini, usijilinganishe na mtu ambaye yupo juu. Usijilinganishe na mtu ambaye yupo juu. Fanya jitihada kufika juu, lakini usijilinganishe naye. Usijilinganishe naye. Sababu ukijilinganisha naye, mwisho wa siku utatokea katika kutoridhika na kile ambacho umekipata. Inshallah Allah atulinde na atuongoze katika mstari ulionyooka inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.